Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa fadhili zake na neema yake ambaye imemwezesha ili akanipa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia kuweza kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe sio ujanja tumetumia, sio elimu, sio cheo na sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo, na hatuweze kujisifu, maana wale ambao wamekata roho wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu. Sio kwamba wametenda maovu, lakini yote anatenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna taarifa tunaopewa, kuna taarifa ambayo tumesikia au umesikia au umejionea na macho yako, wengine wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Basi mtoto wa Mungu, mimi na wewe ambao tumepata kibali hiki kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tumwambie asante. Asante ni neno fupi lakini ni ngumu kuweza kutoka ndani ya midomo yetu. Twende tuseme asante na tumuombe tena aende kutuongoza na tutende mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele za Mungu tumwambie asante kwa fadhili zake. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa fadhili zako, tukisimamia neno ya Zaburi ya 4 mstari wa 8. Kulala kuamka ni kwa fadhili tu, ni kwa neema yako tu. Tunalala usingizi, tunaamuka ni kwa neema tu. Hatuna ujanja wote tunaweza utumia. Na ndio maana ninasema asante. Tunakutukuza, tunakuhimidi. Maana wewe ni Mungu, nyingine ni miungu. Wewe ni Mungu usiobadilika. Wewe ni Mungu wa fadhili. Wewe ni Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tunalitukuza jina lako siku ya leo. Tunalihimidi kwa mapenzi yako Baba. Tunaona fadhili zako, tunaona unazidi kutulinda na kulinda familia zetu. Tunazidi kuona mkono wako ukikuwa pamoja nasi, tunazidi kuona mkono wako ukitutetea. Asante Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Uinuliwe juu Baba, nasi tukashuke. Uinuliwe juu Baba, ukaongezeke, nasi tukapunguke, maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante Mungu wetu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukisema uweze utupeleleza. Ninakuja kwanza mimi ubinafsi, nasema binafsi nipeleleze. Peleleza moyo wangu, moyo wangu uko mbele zako Bwana Yesu. Peleleza mawazo yangu na fikiria yangu, angalia huduma yangu Bwana, mahali ambapo sikuweza kutimiza kuwajibika kama ungetaka niajibike, naomba nifinyange, nioshe. Ninakuja chini ya bomba lako ya msalaba, damu yake inayotiririka masaa 24. Nifue, fua moyo wangu. Ninatamani moyo wangu fanane na moyo wako Bwana Yesu. Nirehemu katika fikiria mahali popote ambapo nimeukosea. Naomba unioshe, sifikie hata siafa. Niko chini ya miguu yako nikiomba nitakase, nifinyange kwa damu yako ya thamani, damu inayoosha na kusafisha, iniweke huru, inipe kibali kamili, ili niweze kuja mbele zako nisipokuwa na lahama. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Basi nina neno moja ninazidi kuomba wakati wote ninapoishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, unilinde, dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako, nifuende kunifundisha hekima yako. Asante e Mungu, Nikubalie basi nimlete mtoto wako wa kiume na kike anaojinyenyekesha chini ya msalaba akiomba msamaha. Amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali Bwana, amesikitika, anaomba umrehemu na umsafishe. Ameelewa maombi ya mwenye dhambi ni kelele tu, kwa maana umesema kwamba hata mkiomba kwa wingi sitawasikiliza, maana mikono yenu imejaa damu. Na ndio maana Bwana ninaomba murehemu mtoto wako wa kiume na kike. Amelia, amekubali kusamehe, amekubali kuomba msamaha, amesogea kiti cha huruma, amekubali kufanya toba na msamaha, ukamfanye kiumbe kipya, ukamuoshe na kumtakasa. Amesogea kijito cha utakaso, Bwana ukamurehemu na umuoshe. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya utakaso. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti, niko mahali hapa, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane au sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili ni wewe uinuliwe, wewe uonekane ndani yangu, ili jina lako ihimidiwe na liinuliwe, nami nizidi kupunguka. Baba, ninakuja mbele zako tena ili uzidi kupewa sifa na utukufu na watoto wako. Asante Mungu, maana nakuomba, ndio maana ninaomba nijaze hekima yako, nijaze maarifa yako, ende kuniongoza kama unavyotaka. Achilia Roho Mtakatifu kuwe mratibu mkuu wa kipindi hiki, wa maombi haya, mahali popote tena msikilizaji wangu alipo, katika tunapoungana tukiomba tukikutukuza, e Mwenyezi Mungu. Tandane macho yangu, achia mwangaza na uwepo wako kazunguruke, malaika wako wazunguruke maeneo haya, wingu wako kafunike. Asante Mungu akuu, utaenda kuwa mratibu mkuu. Asante Baba, nipe ninene siku ya leo kama umekusudia ninene, nisipunguze wala nisiongeze neno lako Bwana. Yale yote ambayo umekusudia siku ya leo, ili watoto wako msikilizaji wangu yasikie, ukayalete kama vile unavyotaka. Nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo, nawe ukatimiza huduma yako. Asante Mwenyezi Mungu. Basi mfungue msikilizaji wangu moyo, ili neno la leo iweze kumsaidia tena, izidi kumkumbusha, ila sija kajisahau, ila aweze kujua kama mimi na yeye ni wasafiri, na endelee kuandaa na kutenda mema wakati anaobakiza kuishi, wakati tunapobakiza kuishi hapa ugeneni. Na ndio maana ninaomba neno la leo ikazale matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Mungu, nami tena utenda makuu na maajabu ndani ya mtoto ya msikilizaji wangu. Ninaleta Baba moja na saa inakuja mbele zako nikisema, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nafunga milango yote ya kuzimu. Shetani akanisikie muda na saa hii, na utawala wake wote hauna mamlaka ya ramasakarika sakorokosaka. Ninafunga na kuteketeza, na usimuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, haijalishi nasikiliza ikiwa hospitalini, akiwa ni mgonjwa, akiwa amekaa, akiwa anatembea, akiwa ndani ya duka lake, akiwa ndani ya treni, akiwa amekaa ndani ya gari, akiwa anatembeza baskeli, akiwa shambani, mahali popote anaposikia ujumbe wako e Mungu, shetani asimuzuru, asimletee mawazo, asimuipe muda, katika jina la Yesu Kristo Nazareti nafunga utawala wake wote. Amina. Asante Bwana Yesu, tukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenikabidhi nafasi hii tena. Naamini katika siku ya leo basi nichukue nafasi kwanza ya kuweza kuwashukuru wakaka na wadada ambao wanajitoa kuendelea kutuombea. Wananiombea, wanamwombea mtumishi Aniseto, wanamwombea Jesca Joseph, wanamwombea Rafaeli, wanamwombea Patrick. Nataka niwashukuru nisema asante sana, Mungu azidi kuwabariki. Maana ninataka ujue kwamba ukiwa unabarikiwa na ujumbe huu, ikiwa umepata, inawezekana hunifahamu. Ni wengi wanaotumiwa ujumbe wasionifahamu, lakini ninakuomba uzidi kuniombea, zidi kutuombea, maana Ibilisi kila mara ninaukumbusha kwamba hafurahie kama huduma hizi. Ibilisi aweza kufurahia, na ndio maana anatafuta usiku na mchana, lakini kwa maombi yako, mtoto wa Mungu, habari njema itaendelea kusonga mbele, na Ibilisi tena nasi tutaendelea kumtesa.
Maana kwa kuwa kwa maombi yako wengi wananiambia akisema, mtumishi, tunakuombea. Kuna ambao wanajitesa, wanamaliza muda, wanafunga, wanachakula na kunywa, wanajiachilia siku kadhalika, mawiki mawiki, wako mbele za Mwenyezi Mungu na kutuombea. Nasema ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, lakini usisahau kwamba na sisi tunakuombea ili Mungu aende kukupa afya, ili Mungu aende kuongoza, ili Mungu aende kukujalia neema, ili uende kuona utukufu, uende kuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe na Mungu, na siku hadi siku ya mwisho uweze kumtazama mwana wa kondoo uso kwa uso. Asante sana kwa wale wanaozidi kutuombea, pia kwa wale ambao waliniunga mkono na wale watakapozidi na wazidi kutuunga mkono kwa ajili ya huduma hii. Naomba Mungu aende kuwabariki, Mungu aende kuwajalia neema, Mungu aende kuwa pamoja nanyi mnapotoka, mnapoelekea, mahali popote unapokuwa, na naolifanya likabarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu aende kuwa pamoja na wewe mtoto wa Mungu, wewe unaojitoa, unaotenga muda wa kutuombea, unaojiachilia, unaoungana nasi tunapokuita, tunaposema, wakati tunasafiri, tunaenda kuihubiri habari njema, unajitoa, unaweka mkono wako, unajiachilia. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ninaamini kwamba utapungukiwa mbele za Mwenyezi Mungu. Ninaamini kwamba jambo unaolifanya Mungu hatalisahabu, matendo yako unayoyafanya, unaojitoa, unaotuombea, unaojiachilia, naamini kwamba Mungu atakuachilia kamwe, maana inahitajika sana maombi yako kutuombea usiku na mchana, ila na sisi tutakuombea usiku na mchana. Mungu anasema kama anavyosema kwamba ile Mithali 8:20-17 ndiye anasema kwamba ninawapenda wanaonipenda, nawapenda wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Na unapozidi utenda mema, Mungu atazidi kukujalia neema, atakujalia neema, atakujalia baraka. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi kama kawaida yangu, kila mara ninasema lengo langu ni kwamba mtoto wa Mungu ukale macho. Lengo langu mtoto wa Mungu, ninataka ukae ukikuwa macho, usilale usingizi, ile ile siku isije ghafula. Maana ninazidi ukumbusha, ndio mwito wangu, ni ukumbushe kama mahali hapa mimi na wewe ni wasafiri. Tusije tukaona mambo ya dunia, tukaona furaha, tukaona tukisikiliza, lakini mimi lengo langu ni kukukumbusha kwamba ukae ukiwa macho, ukijua mimi na wewe ni wasafiri ulimwenguni, hatuna makao ya kudumu. Ndipo utakaa ukitenda mema, ukijiandaa, ukinyenyekea, ukiona kwamba wengine, ukijua kwamba hapa sisi wote tunalingana. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana karibuni sasa mtoto wa Mungu katika neno la Mungu iliyotoka katika kitabu katika Injili takatifu ya Mathayo. Injili takatifu ya Mathayo sura ya 24. Nitasoma tena mstari yule, nitasoma mstari wa 37 hadi wa 39. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Amina. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa na kunywa, wakioana na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa mtu atakapokuja. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Kama nimekwisha kukuambia au nimekwisha sema, lengo langu ni kwamba mtoto wa Mungu niende kukukumbusha usije ukajisahau katika kuyatamania Mambo ya duniani, mambo ya ulimwenguni anaonekana kama anatamanika, lakini ni ya furaha ya muda mdogo. Usije ukakosa muda wa kumpa Mwenyezi Mungu. Kila mara ninaukumbusha, tenga muda maalumu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mungu tunazungumza katika maombi, katika kusikiliza neno la Mungu, katika kusoma neno la Mungu, katika wakati tunapoenda kusuhudia ibada, vikundi vya kitume, mahali pale tunazidi kuona na kujifunza kama wanafunzi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini wakati tunapoona na kutamanika, tunapotamalia mambo ya ulimwenguni, tunajisahau, tunafurahia ulimwenguni, lakini ulimwenguni unatudanganya. Maana Ibilisi yeye ni muongo, anatuonesha mambo ya ulimwenguni kama alivyokuwa anamuonesha mwana wa Mungu Yesu Kristo, akisema kama ukijidondosha, ukianguka chini, nitakupa au ufalme wote ni wangu. Na wengi wanakumbwa na ulimwenguni. Lakini leo, na ndio maana ninaukumbusha kupitia neno hili, ujumbe wa leo, message hii, kwa maana kama ilivyokuwa kipindi cha Noa, watu walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanarewa kama siku za leo. Watu wanaendelea kuoana, watu wanaendelea kuolewa, wengi wanaendelea kufanya uzinzi, wengi wanazidi kula rushwa, wanazidi kushuhudia uongo, wanazidi kudharau wengine, wengi wanazidi kuwasegenya, wivu inaendelea, jealousy inaendelea. Tumusifu Yesu Kristo. Na kipindi hicho mambo yalikuwa hayo, lakini Mungu alivyomwambia Noa aweze kutengeneza ile safina, alivyosema kama mvua itanyesha hatakuja gharika kuu, watu walimuona kama yeye ni mwehu. Inawezekana leo ninaozidi kukuambia ukukumbusha, inawezekana unanifikiria kama na mimi ni kichaka, au unanifikiria kama sieneze kila mmoja, lakini ni lazima niseme mimi lengo langu ni kutimiza kile Baba alichoweka ndani yangu nikitimize. Ndio maana ninaukumbusha kila mara, ninaukumbusha, ufurahie usifurahie, maana nikwambie kwamba hapa ulimwenguni mimi ni mgeni, mimi na wewe ni wasafiri, na inatupasa tufanyaje? Tutengeneze maisha yetu, tutengeneze maisha yetu tungali hai. Usije ghafla kama tunavyosikia gharika iliwajia ghafla ikawakumba. Na tunajua katika safina watu waliookolewa humo walikuwa ni wanani tu. Wengi nasema Mungu ni wa huruma, Mungu atatuangamiza. Lakini Mungu amekupa we mwenyewe ukachague, na amekupa watumishi wazidi ukumbusha, na usije ukasema kwamba sijasikia habari njema. Tenda mema wakati unaishi. Siweza nikajua ni lini mwenye nyumba atakuja kuweza kwangu. Ni kama vile mtu ajui mwizi anakuja kumwingilia siku gani. Kama angejua ni siku gani anamwingilia, Baura angeomba warafiki, angeomba ndugu na warafiki wakalale kwake, wakajiandare ili waweze kupigana na ule mwizi. Waweze kupigana na ule mwizi. Lakini ni kama vile mwizi anaenda usiku, anaenda kuiba na mwenye nyumba bila kujiandaa, bila kutambua kama hajui kinachoendelea. Na sisi mara nyingi tunakaa hatujui kinachoendelea. Na ndio maana kila mara ninakukumbusha, unasikia mtu ulikuwa pamoja na unasikia kwamba anakupa habari tayari amebadilisha jina kuitwa marehemu. Na ulimuona jana, ulimuona amepita masaa, ulimuona hakuna saa moja imepita, lakini unapewa habari kwamba amepata ajali, tayari ameondoka. Unasikia kwamba ameanguka, unasikia kwamba wameona kwamba ameanguka. Amefika nyumbani, alilala lakini hakuweza kuamuka. Alikuwa ofisini mwake, tumeona ameanguka, nikakuwa ni muda wa mwisho tayari.
Alikuwa na woga na mambo mengi kadhalika. Na ndio maana ninaukumbusha mtoto wa Mungu, ukae ukijiandaa, ukitenda mema, ukiiga upendo wa Kristo, ukitazama mwendo wa Kristo. Kila mara ninakumbusha neno la Mungu iliyo katika waraka wa Yohani wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, anaosema kama anaungana na Mungu ni lazima aende aishi kama Kristo alivyoishi. Iga matendo ya Kristo, iga matendo ya huruma. Yohani Batista katika kipindi cha Majilio, Yohani Batista katika Injili Takatifu ya Marko sura ya 1 mstari wa 4, yeye alitokea Yohani Mbatizaji alitokea jangwani. Alifanyaje? Alihubiri Injili akisema watu watubu, watubu, wakubali kubatizwa. Na ndio maana nasemeka kama Yohana alifanyisha ubatizo wa toba ili wajiandale, waandale kumpokea mwana wa Mungu, wajiandale kumpokea mkombozi. Nasi leo tunajiandaraje? Unajiandaraje kumpokea? Leo akija leo atanikuta nikoje? Muda na saa, dada, mama, kaka, unavyonisikia, atakapotokea mwana wa Mungu, mwana wa kondo, ataukuta ukoje? Atanikuta nikoje katika muda na saa hii? Niko tayari kuingiana pamoja naye au bado sijajiandaa? Bado ninasema wache nitajiandaa mwaka kesho. Tunaambiwa kwamba gharika ilifika, iliwajia bila kujua, nikawakumba wote. Nikielezeo kwetu ili gharika isije kanikumba. Na tena nimeambiwa siku kwa siku nijiandae, nitengeneze maisha, niangalie ni kitu gani, jua, tafakari, ni kitu gani kinachonitenganisha na Kristo? Ni kitu gani kinachonitenganisha na upendo wa Mungu? Ni kitu gani kinachosababisha nisisonge mbele kiroho? Ni kitu gani kimenizuia? Ni kitu gani Ibilisi amenishitaki ili nisiendelee? Ni manunguniko, ni wivu, ni jarusi, ni kiburi, ni kuacha kusamehe, ni usharati, ni uzinzi, ni uongo, kula rushwa na mambo mengine kadhalika, wizi. Ni kitu gani? Mtoto wa Mungu, ndio maana siku ya leo nataka uelewe na ukatafakari. Tenga muda ukaangalie niko wapi. Ili Kristo akikuja leo, Yesu Kristo akikuja leo, tunaenda pamoja au mimi naenda katika upande gani? Upande wa kondoo au upande wa mbuzi? Niko katika kikundi ambacho kitaambiwa karibuni wa karibuni watoto wa Mungu, karibuni. Au niko katika kikundi ambacho kitakapoambiwa kwamba ondokeni nyinyi ambao mumelaaniwa. Tumusifu Yesu Kristo. Uko katika kikundi gani na wewe? Utafakari na ukafikirie, mtoto wa Mungu. Ulimwenguni usikudanganye mtu unaenda haraka. Raha ulimwenguni sikudanganye. Hasikuwe chochote kinachoweza kukusesha usimupende Kristo. Usikuwe na wakati wa kuzungumza naye, na isiwe na fedha, maana kila mara ninaukumbusha tumekuja mikono tupu, hatujazaliwa na kitu chochote. Ni nani ambaye amezaliwa na fedha? Ni nani ambaye amezaliwa na mashamba? Ni nani ambaye amezaliwa na mifugo? Ni nani ambaye amezaliwa na maduka? Tumekuja mikono tupu na tutarudia na mikono tupu. Na ndio maana tunararikiwa kutenda mema wakati tungali hai. Tumia neema Mungu, baraka Mungu aliyokabidhi kwa kubariki wengine. Uone huruma, uwaone huruma wengine, waone huruma mayatima, uwaone huruma wajane, uwaone huruma wa maskini unaowafahamu. Na Mungu atazidi kukujalia. Na umuombe Mungu uzidi ukuepushe na uovu na dhambi, akupe moyo wa kuchukia dhambi, maana ikupa moyo wa kutafakari siku kwa siku, maisha yangu ya mwisho atakuwaje? Siku yangu ya mwisho itakuwaje? Utaogopa kutenda dhambi, na siku ile haitakuja ghafla, Haitakujia kama mwizi, itakuta tayari umejiandaa, itakuta tayari uko tayari kuingiana na Kristo. Utaposema ndiyo, niko tayari, niko tayari. Maana siku kwa siku, muda kwa muda, saa kwa saa, inatupasa kuwa tayari na kufika kwamba hii ni saa ya mwisho. Kama ni saa ya mwisho, na ndipo utaweza kuogopa maneno, kuogopa uongo, kuogopa dhambi. Na siku hiyo itakuja na uko salama, na utaingia na kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtoto wa Mungu, katika ujumbe wa leo, ujumbe wa huyu katika kipindi cha Majilio, ukusaidie kutenda mema zaidi, ukusaidie kufanya toba na msamaha, ukusaidie mtoto wa Mungu kuendelea kukagua maisha yako, kuangalia mwendo wako, kuangalia mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu, mawasiliano yako na jirani yako, ili uweze kuwa salama ndani ya moyo wako, na moyo wako kama moyo wako una amani, haukuhukumu, na utakuwa salama. Tumusifu Yesu Kristo. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Haya, abarikiwe na Mungu, na Mungu akujalie neema kuelewa zaidi. Ninamuomba Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwalimu wa ukweli, nakusihi enda kumfundisha msikilizaji wangu zaidi. Mupe aelewe kwamba kila mara na kila wakati sisi Mungu wetu ni mwaminifu, na kujua kama sisi tena ni wasafiri, ili tuende ukaa tumejiandaa, ili aweze kuogopa dhambi, kuogopa uovu, akitafakari siku ya mwisho itakuwaje. Asante Roho Mtakatifu, endelea kufundisha watoto wako kama unavyotaka. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, katika muda na saa tunafikia kipindi kingine ambacho tunaenda kuomba. Naenda kuomba kwa ajili ya mahitaji ambaye ametolewa kwa wale waliotuma mahitaji yao, kwa wale waliotoa mahitaji yao. Ninaombea tena ambao wanabakiza kujifungua katika mwezi huyu wa 12, walio wajawazito. Ninaombea wajawazito na kuwaombea watasa siku ya leo, na kuombea mahitaji mengine ambaye ametolewa, bila kuombea tena wale ambao wote wametuma mahitaji yao. Tuite damu ya Yesu. Sina kingine mtoto wa Mungu, lakini inawezekana unaona shida lako ni milima, unaona ni tatizo, ni matatizo, ni milima mikubwa, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu hajashindwa. Haijalishi unaona kwamba shida lako, magonjwa yako ni milima au ni bonde, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Kama we una moyo wa kupokea, kama we una moyo wa kupokea, Mungu hajashindwa. Lakini tengeneza imani yako. Jana niliomba kwa ajili ya imani. Tengeneza imani yako. Ukubali kuelewa ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ukubali kuelewa mkono wa Bwana wetu Yesu. Ukubali kuelewa damu yake iliyomwagika Kalvari. Ina nguvu na mamlaka. Haijaisha kesho yako hauione. Hauone maisha yako yanaelekea wapi. Umefukuzwa kazini. Umefukuzwa kazini, umeambia kama utafukuzwa. Usikufe moyo. Lakini mtegemea Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu hajashindwa. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye hajashindwa. Atakusaidia. Kila mara ninasema isikusababishe kumwacha Mwenyezi Mungu, uanze kuwaza mambo mabaya, uanze kutegemea waganga wa kienyeji, uanze ukimbia ufanye ukahaba, ujiuze, utafute fedha. Tegemea Mungu. Walio ndani ya Yesu hawapungukiwe na kitu. Mungu wetu sio maskini. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao umetukumbusha tena kukaa tukijiandaa ili siku isije katukuta tungali Tumelala usingizi, lakini tukute kwamba tayari tumejiandaa. Asante kwa neno lako ambao umeweza kutupa katika siku ya leo. Na ndio maana siku ya leo naukaliza Baba, nahitaji kuna ambao anahitaji Bwana ukawawezeshe, wanahitaji kushinda dhambi. Kuna mahali ambapo wanajaribu lakini haiwezekane. Kuna ambaye amejaribu kufanya, amejaribu kuacha usharati, kuacha uzinzi, lakini imeshindikana. Anapoacha mwezi mmoja au wiki mbili, anasikia roho inamkogota, Ibilisi anampromosha tena, ama anamrudisha tena katika hali ya uzinzi. Na kikwepa kinisikia, shika mkono wako katika kizazi, weka mkono wako wa kulia na uende ukaangamize pepo ya uzinzi, ya usharati ambaye inazidi kukogota moyo wako na kuambia uache, lakini inashindikana. Unaacha, unajaribu wiki mbili, unajikuta tena umerudia katika dhambi hiyo. Lakini muda na saa inaomba, nimesemeshwa nikuombee, basi ninaenda kuomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninaleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesumbuliwa na pepo ya usharati, pepo ya ukahaba, lakini ninakusihi, amejaribu mara nyingi, imeshindikana kuacha. Ibilisi anazidi kuenda kumkogota na anamteremsha tena katika hali ya uzinzi. Nami ninaomba katika muda na saa hii, Bwana, naomba nyosha mkono juu yake, badilisha mkono wake ambaye ameweka mahali pale katika kizazi, uweze kubadilisha kwa mkono wako, uende uteketeze na kuvunja kila alichokipanda ule mwovu shetani, kila mmea ambaye amepanda ndani ya kizazi chake, ndani ya mwili wake, roho ya usharati na tamaa, uende ukapo papa pata poto papa toto papa toto, ukaponde na kuiondoa, ukaponde na kuiondoa, rika parita rika parita rika rapatanto, ukavunja na kuteketeza, ukaweka moyo mpya ndani yake, akapokea moyo mpya. Roho ya tamaa ikaondoke, roho ya kuwaka usharati, roho ya kuwaka uzinzi ikaondoke ndani yake. Upande moyo mpya, upande moyo mpya ndani ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo, ili aweze kuwa salama, aweze kushinda. Leo ninakushitaki Ibilisi, leo nakushitaki mpe kwa ajili ya watoto wa Mungu ambao umewateremsha tena. Wamejaribu na zili kuwapromosha, lakini katika siku ya leo ninasema usimzuru tena baba huyo, usimzuru mama huyo, binti huyo, kijana huyo. Pepo ile ya uzinzi, pepo ile ulikuwa umeweka ya ukahaba ikatoweke na siingie tena ndani yake, isiingie tena ndani yake, isimrudilie tena kwa jina la Yesu. Nimeweka mlinzi kwa jina la Yesu. Ramasaka, ramasaka, ramasaka. Nimeweka mlinzi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ambaye atakaponilinda. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta siku ya leo wajawazito ambao wanatarajia kujifungua katika mwezi wa 12. Haijalishi wengi wameambiwa maneno, wengi wanatoa machozi, maana wameambiwa kama viumba viko sawa ndani ya tumbo zao. Lakini Yesu ninajua unarekebisha. Tumekuona mbele wajawazito wengine Bwana, tukakuone na juu ya hawa ambao katika kipindi katika mwezi huyu wa 12 ukarekebisha Jehova, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu Bwana, wakuone, wajifungue salama, wakurudishe shukurani. Wewe mtakatifu, ninafuta mipango ya shetani. Haijalisha shetani kwa amejiinua, lakini nafuta, ninatangaza uhai juu ya mtoto kiumbe kio ndani ya mama huyo, juu ya mama huyo, wakati wa mwezi huyu, wakati wa kwenda kujifungua, na mama si taramata taramata tanto ramata tanto taramata tanto tanto, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, minyoro ikafutike, minyoro ikafutike. Achilia chochote kwa kimefunga mtoto ndani ya tumbo lako, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, natamka uhai juu ya mama huyo, juu ya mjamzito huyo, Juu ya mjamzito huyo, juu ya mtoto wa kiume kio ndani yako. Asante Bwana Yesu. Tunawaleta walio watasa ambao wameshika tumbo zao. Bwana, kwa uwezo na kusihi Mungu wa Abrahamu na Isaka, haujashindwa na jambo lolote. Fungua Baba kizazi, haijalishi ni sababu ya ushirikina. Ninaponda kwa jina la Yesu. Bwana, ninakuomba, ulisema hatakuwepo mtasa, hatakuwepo tena upromosha mimba. Nami ninakuwekea mtoto wako ambaye anaitwa Mutasa kwa leo, anatoa machozi usiku na mchana, anaingia chumbani na ria, anakulilia Bwana. Na siku ya leo Jehova, ikuwe siku ya kumjibu, ikuwe siku ya kumtembelea Bwana. Tenda makuu ili ushukurani nota basi ritaramatonto rikasikoromo matanto tanto, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, ukafungue tumbo ya mama huyo, ukafungue tumbo lake Bwana, ukalifute jina ya utasa, ukalifute jina ya utasa, ukamuvike jina lingine ambao ni jina kuitwa mama, mama wa binti, mama wa kijana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nina imani kwamba wewe ndio muumbaji peke, wewe ndio ulio na uwezo tu wa kuweza kumsaidia. Asante Mungu, asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale ambao waliona baraka zako, uliwapa watoto Jehova, walikutegemea, walikutegemea kuaibika. Nani aliyokutegemea Bwana? Ni nani aliyokuja mbele zako Yesu akirudia na akirudia akitoa machozi? Wote uliwasaidia, na ukamsaidia mama huyo ambaye ameshika tumbo lake, ambaye anakulilia, ukabadilisha maisha yake, na sifa na utukufu ikurudilie. Asante Mungu wetu. Ninaokabisa walio na wanahitaji amani, amani ya ndoa, kelele, Bwana ukawarudishia amani. Wewe unaitwa Shalom. Kuna ambao muda na sasa hawalale pamoja tena. Kuna ambao mambo yamekuwa mabaya, ni matutsi, hawalala hata chumba kimoja tena, wametengana. Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, wende ukaangamize shetani ambaye amewatenga, amewagawanya mawili. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, natangaza amani, natangaza upendo ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako. Amani karudie, shetani akatoweke, shetani achilie ndoa yako. Ripatato, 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 kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, natangaza amani ndani ya familia yako, natangaza amani ndani ya familia yako, baba, mama. Asante Bwana Yesu. Ninawaweka wanahitaji kazi wote wasaidie, wanahitaji ufaulu katika masomo, wanahitaji kutoka katika hali ya madeni, wanahitaji kutoka katika hali. Bwana wasaidie uchumi. Ninawaweka wanahitaji Bwana ukufahamu. Asante Mungu kwa yote ambayo umeyatenda. Shukrani zote zikurudilie, ugatimiza na yale yote ambayo hatujayataja, maana sisi tunaomba kidogo, lakini wewe unajibu kwa wingu na kujibu kama vile kupendezavyo. Shukrani zote zikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, ubarikiwe sana. Ila kila mara ninakukumbusha kwamba kumbuka, mimi na wewe juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapokwenda, ubarikiwe na huduma yako, ubarikiwe na kazi yako, ubarikiwe na mzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Amina. Kwa heri.